Hello guys. Kwa hiyo leo sasa nataka niboreshe au niwape watu njia nzuri zaidi ambayo wanaweza wakaitumia kwenye kuwekeza kwenye hizi sehemu ambazo haziaminiki na haziruhusiwi. Hii video nitaita Mr. Kuku Part 3. Guys, inabidi muelewe kitu ambacho mimi nilichokiongea kwenye video zote ya kwanza na ya pili ni kuwafahamisha kwamba kitu ambacho alikuwa anafanya Mr. Kuku ni kinyume cha sheria. Sio kwamba jamaa alikuwa anawadhulumu watu. Inabidi watu kwanza muelewe. Sawa? Kuna baadhi ya vitu inabidi muelewe kabla hamjachukua maamuzi mengine yoyote ambayo mnaweza kuyafanya. Wengine wanahisi kama mimi Mr. Kuku namchukia. Hapana. Mimi namuita yule jamaa ni mzinguaji kwa sababu alikuwa anafanya kitu ambacho nyinyi wenyewe baadhi ya watu wengine mlikuwa mnajua, lakini watu wengi mlikuwa hamjui. Sasa ukishafanya hivyo, huyo manake ni wizi. Sawa? Na kisheria iko kitu hakiruhusiwi. Kuna baraza ambalo linahusika na usimamizi wa mitaji. Jina yake nimesahau kidogo, kama kitu sijui CSMA, sijui CMSA, sijui, ambayo inahusika na usimamizi wa mitaji katika masoko ya wanaita masoko ya mitaji. Kwa inasimamia sheria zote. Mtu wowote ambaye hata kama wewe haupo kwenye soko la mtaji, maana yake nikimaanisha soko la mitaji inamaanisha kwa mfano masoko ya uwekezaji, mfano labda DSE, ile DSE tunaijua ile. Mfano sehemu ambazo watu wanaenda kuinvest, mfano usimamizi wa bondi zote, kama mjui bondi zipo serikalini wanazitoa kwa ajili ya kukopesha, na pamoja na mabenki na vile vitu vyote ambavyo vinahusika pamoja na hivyo. Kwa hiyo kitu kinachotokea, ile baraza likiona kuna mtu wowote anafanya biashara ambayo haiendani na sheria za Tanzania, lazima achukuliwe hatua. Hatua mojawapo ambayo inachukuliwa, kwanza inawezekana akafungiwa akaunti zake zote na asiruhusiwe kufanya biashara kwenye nchi hii. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumza, na mzungumza yule jamaa kwa sababu alikuwa anavunja sheria ambayo ipo na watu walikuwa hajawaambia kwamba hiki kitu ninachokifanya mimi, hiki kitu ni kitu fulani. Inamaanisha hakuwa wazi kuambia watu kwamba huu ni upatu. Na upatu kisheria yetu sisi, kama umeuweka katika system kama ile, hiyo hairuhusiwi. Sio kwamba watu hawafanyi upatu, watu si wanafanya hivyo vitu. Hata nyinyi wenyewe mnafanya, sisi wenyewe tunafanya. Hiyo michezo ambayo inafanyika yote mtaani inaitwa upatu. Michezo ambayo wanaifanya watu maofisini na wapi. Lakini sasa ukisha introduce kama ni business na umesha sajili kampuni yako, kampuni ikijulikana inafanya hiko kitu, lazima ichukuliwe hatua kwa sababu imesajiliwa, inafanya biashara. Biashara yoyote lazima ionekane faida. Sawa? Hata kama hamna faida, hata kama hasara, lazima ijulikane. Na biashara yoyote kwenye calculation zote ambazo zinafanyika, haiwezekani ikatoa returns ya 200%. Iko kitu hakipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unaweza kuulizwa, haya wewe faida yako unaitoa wapi? Kama mtu ndani ya miezi miwili, miezi mitatu unatoa labda milioni 6, mtu akaweka milioni 1 umempa milioni 6, wewe faida yako hapo ndani ya miezi unaitoa wapi au iko wapi? Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kujua, watu wote inabidi wafahamu, wote ambao eza mlikuwa mnawekeza kwa Mr. Kuku na mmefaidika na wengine hamjafaidika, serikali iliingia kati kakata, watu mna hasira zenu, pesa zenu nyingi zimeondoka. Ni hivi jamani, sawa? Tatizo la mifumo yote ya Ponzi scheme na pyramid scheme, sana sana na pyramid scheme nazungumzia kama ya Mr. Kuku ambayo alimix kama ni Ponzi scheme, kama ni Ponzi scheme, yani pyramid scheme afu ameiweka kama Ponzi scheme, yani kaanzisha biashara alafu ile biashara ikawa mbele ya uso wa watu, alafu Ponzi hiyo pyramid scheme akaileta kwa ndani, ikawa ina operate kama inaendesha ile biashara. Kwa hiyo alifanya kosa kisheria, amefanya makosa. Wewe hata kama ukilia, hata kama ukitukana, hata kama ukifanyaje, inabidi uelewe kwanza, kwa sababu inawezekana wewe mtu unaifanya hivyo, inawezekana hauelewi. Hilo ndo shida kubwa ambayo inakuponza ni kwamba hauelewi. Yaani wewe unaona kwamba bwana yeye amemuibia nani? Ni maana comment nyingi sana za watu wanasema wewe kwani amekuibia wewe? Shida sio kuniibia mimi. Sawa. Shida ni sheria hairuhusu.
Na yeye alikuwa anajua kabisa anafanya Ponzi scheme na pyramid scheme, alikuwa anajua. Sawa. Na hiyo faida ya haraka haraka sio kwamba haipo, ipo. Hiyo ni sawa na misema kabisa, hiyo sawa na michezo, ni sawa na nini, vitu ambavyo tunacheza. Lakini vikiwa vikubwa kwenye large scale ndio inakuwa hivyo. Na kwa nini serikali inakataza? Serikali inakataza kwa sababu kwanza inakuwa kama ni cheat, yani watu wanaongopa, wanaiongopea system. Kitu cha pili, kwa nini inakataza? Kwa sababu jinsi ilivyo ni kwamba watu wanatoa mitaji yao kwenye sehemu zingine, wanaenda kupeleka kule. Kwa mfano kama DECI ilivyokuwa, watu walikuwa wanatoa hela benki, wanawapelekea watu wa DECI. Watu wa DECI wanachofanya, wanazizungusha zile hela zile zile. Wewe leo utapata milioni 2, wewe kesho atakuja mtu mwingine anapewa, mtu mwingine anapewa. Wewe ukishapewa ile, kesho kutwa unaleta hela nyingine zaidi ya ile. Ile nao anapewa mtu mwingine, hivyo hivyo. Kwa hiyo ile inaenda, mwisho wa siku ikifika, hela zinakuwa nyingi, watu wanadai madeni makubwa, wao ile hela wanakuwa hawana. Kitu kinachotokea ni nini? Kitu kinachotokea ni kwamba wao inabidi sasa ile kitu waivunje alafu wapotee kusikojulikana, kwa sababu wanakuwa na madeni makubwa ya watu, wanashindwa kuwalipa. Na kitu kikubwa ambacho watu hawaelewi ni kwamba mnavyoanza mwanzoni, watu wote mnakuwa mnalipwa. Mnalipwa na watu wanapata faida, yani wanapata faida kabisa, pesa wanaingiza mfukoni, hela inaingia, na pesa ya muda mfupi ni tamu kweli kweli. Kwa hiyo msiwe mna nani, mna hasira sana. Kitu ambacho nakuelewesheni mimi ni kwamba wengi walikuwa hawajui kama ni pyramid scheme, wengine walikuwa wanajua. Kitu ambacho mimi na Mr. Kuku tunatofautiana ni kimoja tu, na watu wote ambao mna support, ni kwamba yeye alikuwa hajawaambia watu kama hii ni Ponzi scheme au ni pyramid scheme. Na hawajaambia kwa nini? Kwa sababu anajua ni makosa. Akisema hivyo, alijua kabisa mwanzoni kabisa serikali haitomruhusu. Kwa nini nimekupeni hizo sababu mbili? Sababu ya kwanza hiyo, sababu ya pili ndio hiyo niliyoitoa sasa hizi kwamba baadaye huwa inaenda lazima ibasti, kwa sababu kutakuwa na madeni mengi sana kuliko watu. Kuna jamaa fulani anaitwa Richard Madoff. Huyo Richard Madoff ndio ambaye amepiga Ponzi scheme kubwa kuliko zote duniani. Ameiba karibia dola mia, sina uhakika kama dola 32 au karibia dola mia, dola bilioni 32 au dola bilioni kama 30 hivi. 30 mpaka 100 mpaka 300. Sina uhakika hapo zaidi, nimesahau hizo nani zake. Lakini huyo Madoff alichokuwa amekifanya ni kipi? Yeye alichokuwa amekifanya ni kwamba alianzisha ile pyramid scheme na Ponzi scheme ambayo hakuna mtu aliyekuwa anaijua, na akawa anatoa hizo nani, hizo returns za asilimia karibia 100. Hizo returns ambazo alikuwa anazitoa ndio zilikuwa zinawafanya watu wazidi kuwekeza kwake. Alikuwa ameiweka katika mfumo.